Siku moja nikiwa kwenye hafla fulani ambayo ilikuwa ni hafla ya kidini, moja ya makampuni ambayo walikuwa ni wadhamini wa event ile walikuwa ni Amana Bank. So baadaye nilienda kwenye kibanda chao nje ambapo ilikuwa kama unahitaji kupata taarifa zaidi au labda unataka kufungua account na vitu kama hivyo, unafika pale kwa ajili ya kuelezewa. Mimi nikaenda kuulizia kitu ambacho nilikisikia pale ndani lakini sikukielewa. Sikiza, walisema hivi, wao wanaweza wakakupa mkopo wa ada ya mwanao, na tunafahamu kwamba wao ni benki ya Kiislamu, ina maana wao hawatoi riba, sawa? Lakini inakuwa hivi kwamba kwa mfano ile ada ni shilingi milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo unachofanya ni kwamba wao wanakuwa na mkataba na ile shule. Kwa hiyo wao wanachofanya wanakulipia ile ada yote, wewe ambaye una mkataba nao, sawa, wanalipa. Wakishalipa yote mpaka mwisho, then wewe unaanza kulipa kwa installment kila mwezi kwao kwenye benki kwa kiasi ambacho mtakuwa mmekubaliana. Lakini kile kiasi ukija kukipiga mpaka mwisho kinakuwa ni zaidi ya milioni 1. Sasa mimi nikawa nauliza, kivipi hii sio riba? Yaani kivipi uniambie hii sio riba? Kwa nini? Kwa sababu riba si ni kile cha ziada, kwa sababu hata hapa tutaangalia tafsiri ya riba ni nini. Kwa hiyo hayo yote, yani swali kama hili najua hata wewe lina hasa hapa inakuwaje? Hebu wewe kama unajua niandikie hapo chini kwa nini hiyo sio riba. Na kama unafikiri hiyo ni riba, kwa nini unafikiri hiyo ni riba? Kama unajua riba ni nini pia unaweza kutuandikia hapo chini riba ni nini. Sawa. Leo hii nataka tuangalie kitabu kinaitwa Miamala ya Kifedha ya Kiislam, kitabu ambacho kimeandikwa na Brother Khalfan Abdallah. Ni kitabu kizuri sana ambacho kinajibu mambo mengi sana, utata kama huu ambao nimeuelezea hapo mwanzo kwamba kama riba ni kile kinachozidi kwa mkopeshwaji, sasa kivipi useme hakuna riba wakati nikilipa mwishoni nikija kupiga hesabu inakuwa imezidi? Ina majibu yake. Sawa sawa. Karibu sana, tuingie deep tuangalie vizuri kitabu hiki kinahusu nini. Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana unaojiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya bell notification ili uweze kupata video zetu kila wakati ambapo zinakuwa zinakwenda hewani. Kwa hiyo moja kwa moja leo hii nataka tuangalie kitabu ambacho kimeandikwa na Bwana Khalfan Abdallah Salim Mgituf. Kitabu hiki kinaitwa Miamala ya Kifedha ya Kiislamu. Ni kitabu ambacho kimegusia nyanja nyingi sana, lakini leo hii nitakupeleka maeneo kama matatu hivi. Kati ya haya hapa ya kwenye yaliyomo kuna misingi, kuna mikataba, wanaongelea kuuza, kukodisha, ushirikiano, udhamini, rehani, wakala, juala, wadia, hawala, wakf, mkopo, zawadi, urban, mukasa, benki za Kiislamu, bima ya Kiislamu. Haya yote ni masuala yanayohusika kifedha Kiislamu ambayo ikiwa unahitaji unajua mtu anaweza kusema bana mimi sio Muislamu, lakini kama unafanya biashara na Waislamu ni vizuri sana, kuna faida kubwa ya kujielimisha kuhusu wale ambao unaenda kufanya nao biashara, wale ambao unaenda kuwauzia au wale ambao unaenda kununua kwao, ili usije ukaingia kwenye matatizo ambayo ungetakiwa uyafahamu mapema sana. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni mojawapo. Haikupi madhara yoyote isipokuwa elimu itakufanya uwe na uelewa mpana zaidi, kwa sababu utakuwa unajua mambo mengi, na hiyo ndio tafsiri ya kuelimika, kwamba ukijua kitu na uweze kukifanyia kazi. Sasa tuangalie kidogo kwa uchache tuweze kujua kwenye hii kitabu kuna nini. Tuangalie kidogo misingi ya huduma za kifedha za Kiislamu, ambapo misingi mikuu ya huduma za kifedha za Kiislamu iko miwili. Msingi wa kwanza ni kuepuka yaliyokatazwa, kwa mfano riba, gharar, maisiri, ikra, tagril, ghubni, ihtikar, jahala, najash na uwekezaji katika sekta ovu au bidhaa iliyoharamishwa. Kwa undani zaidi yote yanaelezewa undani. Lakini msingi wa pili ni kushikamana na yaliyoamrishwa, kwa mfano mikataba sahihi, sekta halali za uwekezaji, maadili mema katika utoaji wa huduma na kujumuisha kila mtu, yani inclusive. Tuangalie riba. Riba ni nini kwa uchache kwenye kitabu? Kilugha, riba ni nyongeza au ziada. Tulisema kwamba kile kinachozidi. Kisheria ni nyongeza au ziada iliyolazimishwa na mkopeshaji wa fedha taslimu kwa mkopeshwaji. Hii ni riba katika mkopo. Vile vile, riba ina maana ya nyongeza ya ujazo katika kubadilishana bidhaa zenye sifa moja. Nyongeza ya ujazo kwamba kama umekopa sukari kilo 1 na haulipi kwa pesa ile unalipa kwa sukari, basi unatakiwa urejeshe sukari kilo 1 ile ile.
Sio sukari kilo 1 unarudisha kilo 1.5. Mfano, katoa mifano hapa. Riba ya mkopo. Umekopeshwa shilingi 10,000 na kutakiwa kulipa ziada iwe 1% au shilingi 100. Riba ya ujazo, unabadilishana kilo 5 za sukari ya Tanzania kwa kilo 6 ya sukari ya Uganda. Ni sukari tu, sawa? Kwa hiyo ni sehemu moja. Sehemu nyingine ambayo nilikuwa nataka tuigusie kidogo ni hii hapa. Misingi ya mikataba ya qardh. Qardh ni hii ni maana ya mikopo. Qardh ni mikopo. Makubaliano ya mkopo yanafaa kuzingatia misingi ifuatayo. Ridhaa ya pande mbili. Tuangalie yani makubaliano ya mikopo yanakuwaje Kiislamu. Kwamba mkopeshaji na mkopeshwaji wawe wamekubaliana na wameelewana, wameridhia. Pia lengo la mkopo iwe ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya halali. Lengo la mkopo iwe ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya halali. Haya ndio makubaliano ya mkopo yanayofaa kuzingatiwa. Kingine, mkopeshaji na mkopeshwaji wawe ni watu wenye akili timamu na kubale, kwa maana kwamba wanatambua yale makubaliano au yale maamuzi ambayo wanaenda kuyafanya. Kingine ni kwamba kinachokopeshwa kifahamike baina ya mkopeshaji na mkopeshwaji. Na pointi nyingine ni kwamba kuwepo maandishi na mashahidi ni jambo linalohimizwa sana. Fikiria, kidini inahimiza kabisa kwamba mnapokopeshana andikishaneni. Na cha mwisho, mkopeshaji asiweke sharti la kunufaika kwa namna yoyote kutoka kwa mkopeshwaji. Hiyo ina maana itakuwa inaenda kuwa nini? Riba kama ikizidi, sawa sawa. Sasa kuna taarifa njema, ikiwa utaweka oda ya kununua kitabu hiki mapema kabisa, utakipata kwa shilingi 15,000 tu. Lakini uzinduzi kamili au uzinduzi rasmi wa kitabu hiki utakuwa ni tarehe 16 mwezi Machi. Itakapofika tarehe 16 mwezi Machi, baada ya kuzinduliwa, kitabu hiki kitakuwa kinauzwa kwa shilingi 18,000. Kwa hiyo unaweza ukaweka oda yako sasa hivi. Unawekaje oda? Rahisi sana. Kuna link itakuwa kwenye description ambayo unaweza ukaingia, ukiklik hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp. Kuna group maalum ya WhatsApp ya watu ambao wana pre-order, yani wana order mapema kitabu hiki kwa shilingi 15,000. Lakini pia kuna link nyingine namba 2 ambayo ina form. Hiyo fomu ukiingia itakuuliza baadhi ya maswali na maana utajibu pale, tayari unapata hiyo kopi yako. Na pia unaweza kufanya malipo moja kwa moja kupitia Tigo Pesa ambayo wanalipa namba yao ambayo utaona kwenye screen hapo kama unavyoiona, unaweza ukashare kwenye namba hiyo, au unaweza ukatumia namba ya simu pia ambayo ipo kwenye screen, au ukiingia kule moja kwa moja. Lakini nafikiri njia nzuri zaidi ni kucheck na link ambayo ya fomu au link ya group ya WhatsApp. Hiyo ni rahisi zaidi. Ukiingia mule moja kwa moja utapata taarifa zote na unapataje kitabu chako kabla ya tarehe 16. Kumbuka kwa shilingi 15,000 tu. Kitabu kinaitwa Miamala ya Kifedha ya Kiislam. Ni kitabu kizuri sana ambacho kimegusia vitu vingi vingi sana ambavyo tunahitaji kujielimisha jamani, sawa sawa. Kwa sababu kitu pekee ambacho kitatofautisha na watu wengi na kutufanya tuwe na watu wenye akili ambayo inaweza kutatua matatizo mengi ni kuwa na maarifa na taarifa sahihi kuhusiana na yale yanayotuzunguka. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Tukutane kwenye comment section. Bye bye.